Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni Dominika ya 30 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la Injili, somo takatifu ilivyoandikwa na Marko. Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi 52. Karibuni kwa tafakari. Baba mmoja alimpeleka mkewe kujifungua katika hospitali ya Kikristo. Mbele ya yule mwanamke kulikuwa na msalaba ukining'inia ukutani. Baba huyo ambaye hakuwa na imani alisema, "Mwondoe huyo Kristo, sitaki macho ya mtoto wangu ambaye anakaribia kuzaliwa kumwona Kristo." Mtoto alizaliwa usiku huo huo, na asubuhi baba asiamini kuwa kuna Mungu akamuuliza nesi, "Mwanangu yukoje?" Nesi akajibu, "Hajambo, lakini hatamwona Kristo kamwe. Hii ndiyo nia yangu," yule baba alisema. Nesi huyo alisema, hilo ni nia mbaya sana, lakini limejibiwa. Mtoto alizaliwa kipofu. Ndugu, Injili ya leo inamhusu mtu mmoja kwa jina Bartimayo ambaye alikuwa na ulemavu wa kutoona. Yeye ni mmoja wa machefu ya jamii ya Kiyahudi ambaye upofu wake unachukuliwa kuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu kwa sababu ya dhambi yake aliyoifanya. Bartimayo aliumizwa si kimwili tu, bali pia zaidi yote kiroho na kihisia. Anaumia kiroho na kihisia kwa sababu watu walimkataa na kumtenga na jamii nzima ilimtenga. Na Yesu alijua jinsi hii alivyokuwa na uchungu. Kwa hiyo Bartimayo alipiga kelele kwa Yesu ili amsaidie katika ugonjwa wake. Alipokuwa anapiga kelele, wengi walimkemea, wakamwambia anyamaze. Lakini Bartimayo hakunyamaza, aliendelea kupiga kelele akitaja jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu akasimama na kuambia wamuite kumponya upofu wake. Ndugu, vipofu wako wengi kwenye jamii yetu na kila mahali. Vipofu hawa wananyosha mikono yao kwa ajili ya kuomba misaada. Na kwa kuwa tumewazoea kuwaona hawa vipofu, tunawapuuza. Na wengi wetu tunasita kutoa misaada tukifahamu kwamba pengine tayari wameshasaidiwa. Baadhi ya hao vipofu kwa kweli ni vipofu kwa kweli, kwa sababu wanachoweza kuona ni giza tu. Lakini kuna watu, ingawa si vipofu kama Bartimayo, bado tunawaona kama vipofu, si kwa maana ya Injili kama tunavyoelezwa, bali ni vipofu kiadili na kiroho. Na wanakuwa vipofu kwa sababu haya nitataja. Sababu la kwanza, hawa watu huwa wanazingatia hali yao ya maisha kwamba wao tayari ni maskini na hawawezi kufanya chochote kuhusu hilo. Kwa hiyo hawafanyi kazi tena na wamepoteza matumaini ya siku zijazo. Pili, watu hawa kwa sababu ya umaskini wanafanya hivyo kama kisingizio cha kumfanya Mungu kuwa wa pili na sio muhimu katika maisha yao. Watu hawa wako busy sana kutafuta maisha. Watu hawa hawajibiki kwenye kuja kanisani, kwenye kwenda kwenye jumuiya, sala mbalimbali hawafahamu wala hata kufanya ishara ya msalaba, na hawa wanajiita Wakristo. Tatu, kwa kuwa watu hawa tayari wana mali, wanawanyonya watu ili kujikusanyia mali nyingi zaidi. Kwa hiyo maskini sasa wanazidi kuwa maskini na matajiri wanakuwa matajiri zaidi. Na nne na ya mwisho, watu hawa wanataka kuwa kitovu cha kivutio. Watu hawa ni watu ambao ni watafutaji wa umakini na umaarufu. Bartimayo alisema, "Mwana wa Daudi nihurumie." Tusome mstari wa 47. Hii ina sababu mbili. Kwa nini tumgeukie Mungu na kumtazamia kwa ajili ya rehema yake? Ni kwa sababu tunajua kwamba Mungu ni mweza yote, ndiyo maana tunamwomba atuhurumie.
Hili linaonyesha vyema zaidi tunapoimba wimbo wa Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Wimbo huu unatoka moja kwa moja kwa maneno ya Bartimayo katika Injili ya leo. Huoni uhitaji wa haraka wa kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie? Je, ninyi mnaohitaji nuru zaidi, ninyi mnaohitaji neema zaidi ili kufanya uamuzi wa kutafuta utakatifu, je, huoni uhitaji wa haraka wa kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie? Ni tazamio nzuri kama nini kwako kurudia tena na tena, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Pili, tujitazame wenyewe na kuona kuwa sisi ni wenye dhambi. Tunahitaji msamaha wa Mungu na rehema. Na kwa hivyo leo tuchukue nafasi ya kuombea kila mmoja wetu anayehitaji uponyaji, anayehitaji msamaha na uongofu. Na tujiulize, je, tunaishi maisha yanayompendeza Mungu? Ikiwa tungekuja mbele za Bwana leo, ni aina gani ya maisha tutawasilisha kwake? Je, tutakuwa tumebeba mikononi mwetu zawadi kutoka kwa maisha mazuri, au tutakuja mbele zake mikono mitupu kwa sababu maisha yetu yote yalilenga vitu vinavyoharibika? Tatu, tuangalie wengine. Kipofu anatafuta njia ambazo anaweza kuona au kutafuta mtu ili apate kuona mwanga wa Kristo. Kama Bartimayo, baada ya kuona hakuenda nyumbani tena, bali alimfuata Yesu popote alipokwenda. Kama sisi pia, ndugu zangu, baada ya kumjua Kristo kupitia ubatizo wetu, semina mbalimbali tunazofanya, semina za kufanya upya na wengine, tusijifanye tena vipofu, bali tujifanye kuwa askari wa kweli wa Kristo ambao tuko tayari kumtetea katika changamoto zote, katika majaribio, na kuwa tayari kuwasaidia wengine pia. Bartimayo alitumia masikio, imani, matumaini na ustahimilivu wake kwa Yesu. Ni kiasi gani sisi ambao ni wazima kimwili na afya tunatumia masikio, imani na matumaini hata katika changamoto tunazopata katika maisha yetu? Kwa nini tusitoe 100% ya shukrani zetu kwa Mungu? Basi Mungu atupe neema na baraka ili tuendelee kumtumikia hata katika upofu wetu. Tusikose imani, matumaini na ustahimilifu wetu kwake. Tumsifu Yesu Kristo.